Bingwa chipukizi wa tenisi kwa wachezaji wawili wawili wa mashindano ya Wimbledon, Mkenya Angela Okutoyi amepata msukumo mkubwa kabla ya mashindano ya vijana ya US Open baada ya klabu ya Karen Country Club kumtunuku wanachama wa klabu hiyo. Mtazamaji, pamoja na dadake pacha Roselinda Asumwa, Okutoyi ambaye atatumia klabu hiyo kufanya mazoezi yake kwa sasa anatafuta visa ya kwenda Canada kabla ya kuondoka Jumatatu wiki ijayo kuelekea Marekani. Akiwa nchini Canada, Okutoyi anajiandaa kwa michuano ya US Open kwa kushiriki mashindano ya J1 Repentigi yanayotarajiwa kuchezwa Agosti 28 hadi Septemba 3. Bingwa huyo wa zamani wa Kenya Open na wa Afrika kwa wachezaji wa chini ya miaka 16 kwa sasa ameorodheshwa katika nafasi ya 61 kwenye shirikisho la tenisi la kimataifa ITF kwa vijana.
The semis, and if I can reach the finals, I'm going out for it. And for US Open, it's a Grand Slam, so I really want to do good. In singles lately, I haven't been really doing great, so I want to give myself that confidence that I can do it.